Nafikiri wenyewe wanatusikia, wenyewe
Taifa Stars limepita.
Naomba tuelekee Dodoma kwenye ripoti ya tano.
wanatusikia.
Godfriend Muya anaeleza namna ambavyo sekta ya madini inawanufaisha
Zawa.
wachimbaji wazawa.
Hapa ni jijini Dodoma na nipo katika eneo la Chigongwe, na hapa panahusika na kampuni inaitwa Baroi ambayo ndio inahusika na uchakataji wa mawe. Zungumza na katibu mtendaji wa Tume ya Madini Tanzania, Mhandisi Yahya Samamba, kuweza kufahamu jinsi ambavyo wazawa wananufaika na sekta ya madini, lakini vile vile kampuni zinazochimba madini namna gani ambavyo zinashiriki katika miradi iliyopo ndani ya jamii.
Sheria ya madini inayotawala sasa hivi ni sheria ya madini ya mwaka 2010, lakini serikali ikaona umuhimu wake kufanyia marekebisho mwaka 2017. Marekebisho makubwa sana yalifanyika kwenye maeneo mbalimbali, lakini maeneo makubwa ambapo serikali ilifanya marekebisho ni eneo la local content na CSR, kwa maana ya ushiriki wa Tanzania kwenye sekta ya madini na jukumu la makampuni katika miradi inayozunguka miradi yao ya madini. Sasa tunafahamu kwamba asilimia zaidi ya 70 ya gharama zote zinazowekezwa katika sekta ya madini zinakwenda kwenye masuala haya mawili makubwa ambayo nimeyasema. Na tunapoongelea local content tunakuwa na maeneo makubwa kama matatu hivi. Eneo la kwanza ni swala la manunuzi, eneo la pili ni swala la ajira, eneo la tatu ni swala la mafunzo pamoja na teknolojia. Sasa hivi bidhaa zote zinazonunuliwa katika migodi, mfano mgodi wetu tulionao leo hapa Walaloi, maeneo haya ya Chigongwa, ni kwamba ni lazima zinunuliwe ndani ya nchi. Na inapotokea kwa bahati mbaya kwamba bidhaa hizo au huduma hiyo haipatikani ndani ya nchi, kampuni hiyo ifanye ushirikiano na Watanzania walioko ndani. Na Watanzania katika kampuni hiyo ambayo itaundwa wanatakiwa wawe na hisa zisizopungua asilimia 20, na tukanufaika zaidi kama nchi, kama familia na mtu mmoja mmoja.
Ushiriki wa wazawa katika sekta hii ya madini kwa sasa ukoje?
Kwa sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Wakati ule tunafanya marekebisho mwaka 2017 walikuwa ushiriki wao ni kama asilimia 43 tu kwenye sekta ya madini, na watu wengine walikuwa wanatoka nje ya nchi. Lakini mwaka 2018 ule ushiriki ukapanda tukafika